Na sisi kama UWT Mkoa wa Mara, hii ni changamoto ambayo UWT inaifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali. Mfano, kuna shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania ambalo linapambana na ukatili wa kijinsia na hasa katika kumsaidia mtoto wa kike, lakini pia mama ambao wanagandamizwa kutokana na mila na desturi ambazo ziko katika jamii husika. Mfano ukeketaji, kuna vipigo kwa wanawake, kunyimwa elimu na kadhalika. Kwa hiyo tunasimamia kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata fursa ya kuendelea na masomo yake badala ya kuozwa katika umri mdogo baada ya kukeketwa. Lakini vile vile kutetea haki za wanawake ambao wamefanyiwa ukatili ili waweze kupata haki zao. Lakini pia watenda ukatili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazo sheria ambazo zinamlinda mwanamke na mtoto wa kike kutoka dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lakini wamehamasishwa kuanzisha miradi mbalimbali hasa ya vikundi, lakini pia ya binafsi ili kuweza kujiongezea kipato. Tunaweza tukasema kisiasa, kiuchumi, na kama tunavyoangalia mkoa wa Mara, mwenyekiti wa UWT Taifa anatokea mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunafurahi sana maadhimisho haya.